1995 urais wa nchi hiyo baada ya kuhudumu kwa mihula miwili. Sirleaf ambaye ni mchumi aliyebukua madaftari ya chuo kikuu cha Harvard Marekani alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2005 katika uchaguzi wa urais wa Liberia na pia amewahi shinda tuzo ya amani ya Nobel. Alipoapishwa mwaka wa 2005 alipata nchi ambayo ilikuwa imezingirwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 14 huku zaidi ya watu 250,000 wakiuawa katika mapigano hayo. Si hayo tu, Liberia ilikuwa imezama katika mikono ya wafisadi huku uchumi wa nchi hiyo ukiwa umeporomoka kwa kiwango cha kutisha. Alichaguliwa kuhudumu muhula wa pili mwaka 2011 na kwake ni fahari kubwa na heshima kwa wanawake wa Afrika.
Challenging because I represent the aspirations and expectations of Liberian, African women, maybe women all over the world, and therefore the pressure is on me to make sure that I succeed.
Lakini pamoja na hayo, utawala wake ulikumbwa na changamoto nyingi, kwani mwaka 2014 maradhi ya Ebola yalisambaa nchini humo na kuwaua watu 4,800. Ugonjwa huo ulisambaa katika mataifa mengine jirani ya Afrika Magharibi kama vile Guinea na Sierra Leone.
Because of the Ebola.
Jamii ya kimataifa akiwemo rais wa Marekani siku hizo Barack Obama alishangazwa na hali hiyo. Sirleaf alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS alipoongoza uhamishaji wa madaraka kwa njia ya amani kutoka kwa aliyekuwa rais wa Gambia Yahya Jammeh aliyekuwa ameshindwa na Adama Barrow katika uchaguzi, lakini alikuwa amekatalia mbali hesabu ya matokeo ya kura. Japokuwa Weah alishinda kwa wingi wa kura, wakosoaji wake wanatilia shaka uwezo wake wa kuendesha nchi kiuchumi. Aidha, chaguo lake la makamu wake Jewel Howard Taylor ambaye ni mke wa zamani wa aliyekuwa rais wa Liberia na kutajwa kuwa mtemi wa kivita Charles Taylor limempunguzia Weah alama. Kwa ufupi, ni Liberia mpya na mambo mageni. Paul Nabiswa,